Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea mitandaoni huko. Shilole kapata bwana mpya. Piga makofi kwanza kwake.
Ah, oh, sawa sawa.
Wewe kama upigi makofi fresh.
Wow. Wazungu wanafanya tu wow, wow.
Wewe kama wewe unaonekana una wivu ndugu yangu.
Unajua bana, mimi na kuna sita kupiga haya makofi kwa sababu haya mapenzi ya kibongo. Nikaanza kufikiria hivi Shilole ashakuwa Bongo Movie, nikakumbuka yeah, ni Bongo Movie mkubwa sana. Nikakumbuka Shilole ni mfanyabiashara pia. Shilole ni mwanamuziki pia.
Shilole shishi baby. Kwa sababu yani ni mwendo tu wa tunasema kwamba unatupa almasi, unaokota dhahabu.
Lakini almasi ina thamani kuliko dhahabu.
Haina shida. Haina shida.
Chochote kitavyo, yani lolote litakalo
Litakalokuwa na liwe.
Na liwe.
Unajua bwana, nimeamini kweli wanasema kwamba kila hatua ni dua.
Kila hatua dua.
Kwa manake labda Shilole baada ya kutoka kwa Uchebe akapiga hatua, akapiga dua, akapata bwana mwingine chap chap.
Unajua bana,
Na maneno yamekuwa ni mengi kweli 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 kweli.
Sana, sana.
Watu ni wengi wanazungumza. Tuliona siku ile alikuwa ni nani yule?
Steve Nyerere, Aliweza kumposti.
Steve Nyerere. Unajua mimi nilisema kipindi umenionyesha bwana, unajua bwana Shilole amepata bwana mwingine bwana, akasema ndugu yangu, sisi tukapelekeana together tukaanza kutukanwa hapa.
Ya kweli.
Yeah, unajua wana together na wenyewe wanataka vitu vya ukweli ndugu yangu. Hebu tujipe muda.
Ya, tuangalie.
Tufanye uchunguzi.
Itaishia wapi hili swala?
Ukaniambia tupige bwana. Nikasema hapana, haiwezekani. Au sio?
Sawa sawa.
Sasa Shilole, Steve Nyerere yeye kitu ambacho alikuwa amekiandika kwa Shilole ni kwamba Steve Nyerere alimposti Shilole akiwa na yule jamaa, au sio?
Yeah.
Alimposti Shilole akiwa na yule jamaa. Alafu baada ya kumposti akasema kwamba kakado.
Hiyo ni ya pili sasa.
Hii ni ya pili. Kwa akaja akasema kakado. Alafu akaweka official Shilole. Nini mama? Yeah? Nini mama ambacho kinaendelea? Mbona tunaona mauzauza?
Yeah.
Akaja tena akaposti nyingine akasema kwamba hongera sana Shilole. Sasa huyo mwambie kabisa kupiga no. Mahaba mpango mzima. Hongera sana dadangu. Mungu akupe maisha marefu wewe pamoja na mwenzio. Hayo ni maneno ya Steve Nyerere.
Steve Nyerere.
Na ukimuona Steve Nyerere amekuja kuposti kwenye akaunti yake Instagram. Yaani mtu ameacha kuposti biashara zake. Mtu kaacha kuposti kazi zake. Kaacha Kampeni.
Kaacha kuposti mambo ya kampeni.
Kaacha kuposti picha zake. Kaacha kuposti familia yake.
Anamposti Shilole.
Anakuja kuposti Shilole. Na kumpa hongera.
Kwa issue gani?
Hongera Shilole. Mwambie huyo aache kupiga.
Asiwe anapiga.
Mwambie huyo asiwe anapiga kabisa.
Asiwe Uchebe.
Mwambie huyo asiwe Uchebe.
Sawa sawa.
Naona hapa Shilole akaja akasema ka makubwa. Juma Lokole akasema tena makubwa mno. Mwingine anasema kwamba kwani hivi vitoto unavipataga wapi badala ya kuchukua watu wazima wenzako? Unajua wanasema kwamba age is just a number.
Ni namba tu ile. Na miaka 50 ni namba tu. 50 iko wapi?
Age is just a number.
Kwa maana yake tunachotaka ni mahaba mazito, mahabati. Ni mahabuba.
Bwana, kwa hiyo Uchebe kule ana hali gani ndugu yangu?
Unajua bana, juzi ilikuwa ni juzi tuweza kuletewa na Tugeza kwamba Baba Levo kapatana na Uchebe.
Ndio.
Na akasema kwamba kilichobaki tu sasa hivi ni kazi moja tuliobaki ni kwa mimi kumuunganisha Shilole kumuunganisha kwa Uchebe.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Kilichobaki mimi ni Uchebe kumweka kwa Shilole.
Kwa Shilole. Ndio.
Hiyo ni kazi ya Baba Levo alikuwa anasema.
Ndio.
Sasa huenda kama kweli Shilole ameamua kuolewa, basi ameamua kuwajibu kabla ya Baba Levo kuja kuanza kubembeleza kwamba kumapproach kwamba Uchebe kashakaa hivi na hivi anataka mrudiane.
Ndio. Kwanza kumapproach kwamba A, B, C, D, E.
Kwa amebidi apige kombola haraka haraka.
Kwamba shamba limepata mkulima.
Tayari bana, msinisumbue, nishapata mtu wangu mpya. Kwa hiyo nyinyi wengine wote kaeni pembeni.
Ila nikwambie kitu mwanangu. Vijana sasa hivi kumbe tuna soko.
Sana. No, yani tunanunulika. Ni bidhaa adimu. Yani ni bidhaa adimu. Unajua watu wakubwa wale madada, yani nimekuja kuangalia madada wengi wakubwa miaka 30 kuendelea wanapenda sana vijana.
Yani sisi hapa, yani sisi
Ukimkuta uko na mwanaume mkubwa, jua ana pesa, lakini kuna kijana ambako hizo pesa za huyo mwanaume mkubwa aga anazipeleka.
Anazipeleka kwa sababu unajua unaibiwa, hata
Ukiwa na pesa utasifiwa kitambi.
Baby I like that, si ni nini. Kwa manake wale mabosi wenye pesa zao, vijana wanakuwepo wale wamwagilia maua ndio wanatumia, wanachukua wale watoto.
Unasikia Nalia Revani anasema kwamba ukiwa na fedha utasifiwa kitambi, baby me I like that, na kukupamba kwenye simu, video na Snapchat.
Video na Snapchat.
Kumbe hana maana hadi mangi anamuita sweetheart.
Ndio jua sasa ni hatari sana.
Kutwa kutafuta gym, kusijui kutwa unakesha gym kutafuta six packs, unaibiwa.
Unashinda gym, six pack, unaibiwa.
Kwa kuna miamba ambazo anasema kwamba zinapiga uvunguni, sijui najua dari, sijui ni nini, unajua zile
Kuna mafundi wa hodari mpaka juu ya dari, wengine wanakupeka juu ya bati kule, ndio unakata moto, unajua kumbe huyu kijana huyu ni hatari, ni level nyingine.
hodari.
Chini ya kitanda.
Kwa hiyo kumbe wamama wanapenda vijana. Sasa wanatumalizia sasa mabinti huku hivi sasa watabaki na nani?
Mabinti bana, na mabinti siku hizi wanachukua na wakubwa.
Kwa ushaona hicho kitu?
Mabinti wanatamana pesa. Umeona? Yaani wale mabinti wale ambao sisi tunasema ni age mate, miaka 18, 19, 20, 21, 22.
Ukimwimba anakuangalia mfukoni una nini?
Akwambia nini, una nini labda? Una si iPhone, mimi mwenyewe nina simu kama hiyo. Yaani unamtishia nini? Umeona? Kwa hata kama atakuwa anakupenda, lakini anakuwa na mbaba ambaye anambia baby nataka nikafanya pedicure. Akamuita, akamwambia njoo, njoo, njoo kwenye gari hapa. Anapewa hela kwenye kidirisha kama anapewa hongo. Chukua hapo hela. Yaani inatoka tu hela, huoni mtu anayetoa hela ni nani? Hela inatoka kwenye kio pale, akijafunguliwa chote. Afu anazoa mpunga, anatembea. Madada wengi wadogo wadogo wanakuwa na majibaba.
Lakini wale wamama wameshapitia huko.
Wameshapita kule.
Wanataka vijana sasa wako mapenzi.
Wanataka sasa Wazeeke na asizeeke haraka. Unajua ukitembea na kijana hauzeeki.
Kweli?
Yani ndio sifa mko mnaendana yani ile wewe kijana unaweza ukakata moto kazeeka, lakini yule mdada atabaki pale pale. Yani anakaa tu anang'aa. Na ndio hivyo maisha yalivyo sasa hivi, yameshabadilika. Kwa kila kitu kiko vice versa. Bwana yeye ameamua naye ajichukulie ka kijana kadogo. Kwa sababu kama nani yule Shamsa anasema kwamba anachukua vijana, yani kama Kusa kweli huyo mtoto mdogo. Kusa ni kijana.
Anasema mtu kama unaweza kulala naye kitanda kimoja akakubebesha mimba.
Yule sio mtoto. Yule ni mwanaume tena mzee. Rich Mitindo, Suti Kibega, nani Meja Kunta. Yaani ni vijana wenzetu, Yankila na nani, yaani vijana wenzetu wanachukua matunda makubwa makubwa.
Yankila.
Ni vijana tu wadogo. Kwa sababu ukiangalia kama Meja Kunta 90 na ngapi sema 96. Sasa 96 jamani, miaka 20 mdogo sana.
Ona chapa fimbo.
Mtoto mdogo miaka 96. Yaani ukipigia 96 na huyu dada yetu nakuta anamzidi miaka mingi sana. Dogo Janja kwa Inuoya 94 unaenda, yani mdogo sana.
Dogo Janja na mwaka gani?
94.
94.
Mdogo yani miaka 26.
Mdogo sana.
Mdogo sana. Yani
Alinoya chaka date na kina Kanumba huko.
Kitambo sana kipindi kile movie ile ya ile kwanza ile movie ya si ni Woya yeye yenyewe si nitoaje ile movie ile Oprah, Oprah.
Oprah.
Huenda kidogo Janja kaka mdogo sana. Alikuwa bado hata mdogo hata la pili si. Lakini ndio hivyo unaamua kujitupa kwa sababu wao ndo wanapenda vijana sasa hivi wale madada zetu. Umeona?
Kweli.
Wao ndo wanapenda vijana.
Weka komenti yako hapo chini na sisi kama 2gether Online tutapita nayo. Lakini sasa kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Chao.